Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na baadhi ya vitu ambavyo nadhani utakuwa umekutana na hii video mtandaoni na labda hujaelewa nini ambacho kinaendelea. Niko hapa kwa ajili ya kufafanulia kuhusiana na full story kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea hapo unayoiona. Bwana, situation iko hivi ni kwamba Harmonize bwana, kama tunavyofahamu kwamba anaelekea kuzindua album ambayo album yake inazinduliwa mnamo tarehe 25 mwezi huu hapa wa tano mwaka huu 2024. Album inafahamika kwa jina la Mziki wa Samia, ambayo ni album ya kuonyesha sifa ambazo amezifanya Mheshimiwa Rais, kuonyesha mambo yote mazuri makubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya kwa ajili ya wananchi na maendeleo ya nchi kwa ujumla. Kwa hiyo Harmonize ameamua kutoa album ambayo ita dedicate jitihada ambazo Mheshimiwa Rais amezifanya kwa wananchi wake. So hiyo ndo main point ya Harmonize kuja na hii album, na katika ujio wa hii album ni kwamba hii project nzima itasimamiwa na EFM. EFM na mkurugenzi wa EFM ambaye ni Majizo ndiye aliyeahidi kwamba yeye ndo atasimamia mchakato mzima wa uzinduzi wa album ya Harmonize. Na hii sio mara ya kwanza, hii itakuwa ni kama mara ya pili hivi kama sikosei, kwa sababu wamekuwa wakishirikiana na Harmonize tokea alipotoka WCB. Kama unakumbuka alipotokaga tu WCB, albamu yake ya kwanza kabisa aliyoitoa ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Afro East, EFM ndo alisimamia ile show. So this time around of course ni kwamba EFM tena kwa mara nyingine once again wanasimamia tena show nzima ya uzinduzi wa album ya Harmonize this time around mnamo tarehe 25 mwezi huu. Sasa kuendekea huko ni kwamba tunafahamu kwamba Majizo ambaye ndo mkurugenzi wa EFM ni mtu ambaye anajihusisha zaidi na mambo ya music, unaelewa, akiwa kama media personality, akiwa kama mmiliki wa redio na televisheni ya EFM na TVE Tanzania, ni kwamba Majizo bwana ana experience kubwa sana kwenye upande wa muziki, kwa sababu kabla hajafikia huko kumiliki vyombo vya habari, Majizo alikuwa ni DJ. Kwa hiyo anafahamu muziki, anajua process zote na ni mtu ambaye ana passion hiyo. Kwa hiyo ameagiza vyombo vipya. Umeona eh? Majizo ameagiza container tatu kutoka China za vyombo vipya, yani instruments kwa ajili ya kuandaa concert hizi bwana, matamasha, show, mambo yale ya stage setup zile. Majizo ameagiza kontena tatu kutoka China kwa ajili ya vyombo vipya. Kwa hiyo bwana, balaa ni zito, kasheshe juu ya kasheshe, na hivi vyombo vitatumika kwa mara ya kwanza kabisa katika uzinduzi wa album ya Harmonize mnamo tarehe 25 mwezi huu pale Mlimani City. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na hata yeye mwenyewe pia Harmonize alizungumzaga hii. Nadhani kama ulikuwa umefuatilia huko karibu na channel yetu, basi obviously utakuwa unafahamu kwamba Harmonize alielezea hiyo issue, kwa nini ameamua kuzindua tena albamu yake kwa ushirikiano mkubwa na EFM. Umeona bwana eh? Kwa sababu Harmonize yuko vizuri na media nyingine kibao, anaweza akaenda Clouds au East Africa, lakini ameamua azindue na EFM kwa sababu hizo. Moja kati ya sababu ni hiyo hapo kwamba Majizo ana history naye, ni mtu ambaye amekuwa akimsupport tokea alivyotoka WCB. Lakini pia vile vile ni kwamba Majizo show nyingi au matamasha mengi sana ya Majizo waga Harmonize anaenda kuperform, lakini at the end of the day ni kwamba huu mzigo mpya wa mashine mpya ambazo zimeletwa ndio mojawapo kati ya vitu ambavyo vimemfanya Harmonize avutiwe zaidi na kufanya show ya uzinduzi wa albamu hiyo kwa udhamini wa EFM. Umeona bwana, kwa hiyo hivyo ndivyo mchongo ulivyo. Lakini nataka kabla hatujafika mbali nikukumbushe bwana, uhakikishe umesubscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo nakuletea kutoka hapa Trend TV. Hakikisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na update zetu, uwe wa kwanza kabisa kupata update on time. Lakini pia vile vile nataka pia nikukumbushe kuweka maoni yako bwana, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. So hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa sasa hivi. Leo hii bwana, mzigo umewasili, container tatu zimefikishwa ofisi za EFM pale headquarters. Na Harmonize ndiye mtu ambaye ameenda kufungua na kutuonyesha kwa mara ya kwanza nini kilichomo mule ndani bwana. Ni sound system za hali ya juu bwana, kuna almost kila equipment ambayo unaifahamu kuhusiana na mambo ya music, lakini tutakupa detail zaidi kwa sababu hili swala bwana tunalifuatilia kwa karibu sana sasa hivi ili uweze kuelewa kwamba what is going on kuhusiana na vifaa vipi ambavyo vimeletwa kwa ajili ya show ya Harmonize pale Mlimani City katika uzinduzi wa albamu yake. Umeona bwana, So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Na wewe pia ukiwa kama mdau nadhani utakuwa unaelewa kabisa kwamba what is going on na nini kinaendelea kwa sasa hivi. So tutakupa habari zaidi kadri ya siku inavyozidi kwenda, lakini pia vile vile nataka nikukumbushe tu kwamba nataka nikuelezee hapa kitu ambacho kimejitokeza katika baada tu ya hii video kusambaa huko mitandaoni na baadhi ya page ambazo zimeripoti. Majizo mwenyewe ameposti akaandika kwamba bwana, hii inaenda kuwa Mei 25 ya kipekee. Hii ni kwa mara nyingine tena Majizo anatupa update hii kwa sababu mara ya kwanza alisema kabisa kwamba katika hii show kuna vitu vipya ambavyo watu hawajawahi kuviona, wataviona siku hiyo ya uzinduzi wa album ya Harmonize pale Mlimani City. Majizo ameahidi hilo kwamba atafanya vitu ambavyo havijawahi kuonekana katika historia ya mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. Kwa hiyo amerudia tena leo, ameandika kwamba hii inaenda kuwa Mei 25 ya kipekee. Tumefungua mzigo mpya kwa ajili ya Konde 005. Hii Konde 005 ni maana yake ni kwamba ni theme, yani jina la hii event ya uzinduzi wa album ya Harmonize inafahamika kwa jina hilo Konde 005, yani ni albamu yake ya 5. Umeona? Akaendelea kusema kwamba stage, sound, light haijawahi kushuhudiwa. Umeona bwana? Kwa hiyo unajua bwana, uzinduzi wa album hauwagi kilele mama, sio kitotototo. Ndio maana unakutaga stage pale inabadilika, mara inaonekana kama genge, mara inaonekana kama chumba, mara inaonekana kama soko, mara inaonekana kama sehemu ya kuperform au studio. Umeona, siku ya kuzindua album lazima hayo mambo tuyaone pale stejini. Sasa mzigo ndio hapo umeletwa kwa ajili ya lightning, sound ya kufa mtu, stage iwe kali. Umeona bwana? Kwa hiyo ubunifu wa hali ya juu, na tutashuhudia vitu vingi sana vipya ambavyo hatujawahi kuviona katika tasnia ya muziki huu hapa Bongo Flava. Ndio maana before Diamond alivyozinduaga albamu yake ya Boy from Tandale alienda kuzindua Kenya, kwa sababu vitu kama hivi havikuwepo hapa Bongo, lakini Majizo amevileta, tutavishuhudia mnamo tarehe 25 mwezi huu hapa Mei. Kwa hiyo Majizo ametisha kiukweli, kwa sababu hizi ni moves ambazo anazifanya ambazo ni watu wengi sana hawaku expect hapa Bongo. So watu wengi sana tumekuwa very excited, very pumped kujua kwamba nini kita happen. Lakini pia vile vile ameendelea kusema kwamba bwana Majizo akaandika hapa kwamba note, hizi ni 50 foot kati ya nyingi tulizo nazo, kukupa experience ya kipekee. Are you invited? Hashtag Konde 005. Kwa amesema kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo bado hatujaviona. Kwa ngoja tuwape time, watatuonyesha na sisi tutavifuatilia. Tutakuwa wa kwanza kabisa kuripoti kwako on time kuhusiana na mambo mengine mazuri ambayo yanakuja katika maandalizi ya kuelekea katika uzinduzi wa album ya Harmonize ambayo itafanyika mnamo tarehe 25 mwezi huu hapa wa 5 pale Mlimani City. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha basi unakuwa wa kwanza kabisa kwa kupata habari zetu. Hakikisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na update zote.